Nami leo ni wa kuitwa Teacher Mtu Mbaya Zidane Diro Master ZK Makafamu wa fundi teacher. Nimehusika vizuri sana leo na Michael Jackson wa Bongo. Leo nataka nikapige exclusive kabisa ya kibabe kwa sababu ni interview moja hivi special leo naamua kukuletea na Michael Jackson wa Bongo. Tutafahamu vingi, tunafahamu Michael Jackson alikuwa ni role model wa watu wengi wengi wengi, na tunataka tujue kwa nini huyu ameamua kuact au kuvaa uhusika wa Wacko Jacko na kwa nini ameamua kufanya hiki ambako umekiona kwenye television yako. Kaskazini tunasemaga ni wazee wa udambu udambwi, au sio? Mambo vipi bro?
Kama kawaida brother.
Ya, kwa majina unatambulika kama nani?
Mi kwa jina wananiita Isaac Oresti Kavishe, jina la wazazi, lakini jina la kudensi wananiita Michael Jackson aka Mwendo Kasi.
Kwanza tuanze hapo hapo kwenye jina lako la wazazi walilokupa. Mpaka sasa hivi umeamua kuchange, watu wanakuita Wacko Jacko. Wewe kwa upande wako labda unahisi kupata jina la Wacko Jacko limekuongezea kitu gani labda?
Kwanza limeweza kunipa CV kubwa sana, sababu yeye alikuwa ni mtu mkubwa sana na alikuwa anafanya vitu vikubwa sana katika dunia. Kwa hiyo imenipa CV kubwa sana na wengi ndio maana wananiita Wacko Jacko kutokana na freestyle jinsi ninavyozicheza. Mimi nilivyoanza tu kucheza nisikuanza kujiita hata Michael kabisa. Mimi nilikuwa nacheza, watu walikuwa wananiita Mwendo Kasi, lakini baadaye watu nashangaa tu wananiita Michael, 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 jina likazidi kuwa kubwa mpaka hapa nilipokuja kufikia.
Historia fupi ya Michael Jackson toka alivyokuwa mdogo, alikuwa ni mtu ambao yuko kwenye entertainment, alikuwa anacheza pia alikuwa anaimba kwenye kundi la Jackson, si ndivyo? Wewe labda kipaji cha kudance mpaka ukaamua sasa ukasema mimi sasa hivi navaa uhusika wa Michael Jackson, ulianza kuugundua ukiwa na umri gani?
Nilianza kugundua nikiwa nina miaka 13 ndo nikajua kweli hapa nilivyoanza kwenda kuanza kusoma na sekondari. Nilipojiunga sekondari nikawa nacheza kwenye ma event mengi mengi, ndo ndipo nikatambua kwamba hiki kumbe ni kipaji changu, kumbe ni hela. Nilipokuja kumaliza vizuri shule ndipo nikaanza rasmi kuanza kucheza freestyle ya Michael Jackson, na mpaka sasa namshukuru Mwenyezi Mungu imenifikisha hatua fulani.
Tunafahamu pia Michael Jackson, ukiachana nje ya kudance, Michael Jackson ni mwimbaji mzuri sana wa pop. Wewe kwa upande wako labda unajihusisha vipi kwenye masuala ya muziki? Kwa sababu tukiachana na masuala tu ya kudance, Michael pia alikuwa anaimba. Je, tutarajie kitu chochote kutoka kwako nje ya kucheza?
Ya, ni kweli mtarajie vitu vingi sana, sababu ngoma zake pia kuna baadhi ambazo tunazifanyia remix kama Smooth Criminal, nitaimba kibongo, yani nitaimba Kiafrika kabisa, ili mradi kuweza kuipaisha zaidi nchi yangu. Nitaimba vizuri na nitafanya kitu kikubwa zaidi, watarajie kitu kizuri kutoka kwangu.
Matarajio yako labda ku act kama Michael Jackson ni nini?
Mimi kwani nia na madhumuni yangu, cha kwanza sitaki kipaji kiweze kufa hata siku moja, sababu alikuwa anafanya vitu vikubwa na nina imani mimi natamani niweze kumuiga zaidi, niweze kufikia zaidi hata alipofikia yeye, niwe zaidi hata ya kwake mwenyewe. Natamani sana hicho kitu na ndio maana mpaka sasa napambana.